Majanga. Oh.
Somewa budget. Sasa sisi sio yes, mapato na matumizi bwana, sisi katika kiingilio gate collection ilitoka bei kadhaa, lakini sisi tunaenda kwa uwazi, sio timu zingine zinatolewa meno zinapewa nyama zitafune. Yani kwamba mnaambiwa tumezindua soka school alafu timu haina uwanja, tumezindua soka school alafu mtu anapigwa 600,000 kwa mwezi. Hivi wewe kweli, yani ukikaa tu hivi kweli inawezekana? Alafu tu mfano tu advertise, unaenda tu pale wakuta watoto wa washua, watoto wa vibopa. Sasa najiuliza mbona hapa sioni level yetu wa mpeche mpeche, mbona hatuwaoni? Kwa hiyo Simba Sports Club ni timu ambayo tunaona ni kubwa kubwa, inaendana kikubwa, hatutaki mambo ya bure. Na mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuvuma sauti kwamba sisi hatutaki bure, sisi sio mashabiki wa bure.
Bwana, ni wapi pekee watu wanaenda bure?
Ni msibani peke yake, na hata msibani ukienda, yaani salamu ndo bure naona. Hata msibani ukienda kuna rambirambi, utaona uso umeumbwa na aibu jamani. Nimpe mtu akanunue sanda, nimpe mtu aende nani gharama ya usafiri. Kwa hiyo ni salamu tu ndio ina bure, ulipii tu, unamsalimia mtu basi. Ila masuala ya mpira, mpira ni starehe, starehe ni gharama.
Bwana, mtani kaenda Zanzibar, unazungumziaje? Anatoboa kwanza kwenye ile kundi lake.
Ni ukweli usiopingika, na nitaongea kwa sauti pana jinsi kundi lile lilivyopangwa, mpaka nikawa nasema hawa CAF walivyokuwa wanapanga au walikuwa wanapanga kuangalia na rank.
Ipi hiyo? Ipi hiyo?
Timu namba 1 Afrika, ligi namba 1 Afrika ni Egypt. Kuna mpinzani kutoka Egypt pale Al Ahly. Ligi namba 2 Afrika ni Morocco, kuna mpinzani kutoka Morocco mle AS FAR Rabat. Ligi namba 3 Afrika ni Algeria, kuna mpinzani kutoka Algeria pa JS Kabylie.
Unataka kusemaje?
Ligi namba 4 ni Tanzania NBC, kuna mpinzani. Hivi kweli Waarabu wanasema falata akilun, hivi kweli
Ina maana gani hiyo?
inahitaji hivi, nyie mna akili? Inahitaji tukuambie kwamba nani anafuzu, wakati jinsi grupu lilivyojipanga tu tayari limeshaweka hatima kwamba nani anafuzu na nani afuzu. Mtani kwa kweli
Mtani ataburuza mkia.
jinsi lilivyopangwa vile vile, yani ataongoza kundi kichwa chini miguu juu, yani ile kundi silipo hivi ataongoza kama ukiligeuza hivi ndio ataongoza kundi, lakini kwa mtani pale simuoni akifuzu.
Lakini wanasema lako limekaa kimtego mtego.
Hapana, kuna timu ambazo wanasema zinakaa kwa kimtego mtego, ila Al Ahly jamani, hivi kuna mtu ambaye sifahamu Al Ahly duniani ni club namba 2 yenye makombe mengi duniani ukimtoa Real Madrid. Kwa hiyo katika kila kundi huwa kuna timu ambayo kundi likishapangwa unasema huyu ndio favorite, alafu unasema huyu ndio mnyonge. Mfano kundi la Simba, unaona kabisa katika hili kundi Stade Malien hapa ni naona kama ndo mnyonge huyu, ndo underdog, ndo natakiwa nichukue pointi 6 zikishindikana sana pointi 4.
Na kundi la Yanga nani
Lakini ukija ukiangalia kundi la mtani wangu, yani yeye ndiyo mnyonge sasa, yani wale AS FAR Rabat na JS Kabylie wenyewe sasa ndio wanagombania kwamba hapa tutapata pointi 6 au 4, yani home and away au 4.
ndio anamwangalia
Kwa hiyo yeye ndio mnyonge.
kwa Yanga au
Yes, yeye ndio mnyonge katika kundi lake. Kwa hiyo simuoni bwana ndugu yangu ya kifuzu. Na mimi binafsi wanasema Waarabu, inna ahada kana masula, ahadi ukitimiza, yani ukiahidi lazima utimize. Mimi sina uwezo wa milioni mamilioni, ama mtani wangu atafuzu hili kundi, media hii mhesabuni tu Mike, mje kuchukua 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000.
anaahidi nini? Kuja kuchukua
Mimi nina uwezo nao, mimi siwezi nikaahidi milioni milioni, mimi sina.
imeisha. Kama
Kama 600,000 tu kumshawishi mwana nani rafiki yangu ampeleke mtu kwenye kai,
350,000 inatoka.
300,000 hiyo nina uwezo nayo, ila kutoa milioni hiyo sina. Kama mtani wangu atafuzu lile kundi, na kwanza simuoni yani ni kama tutakuwa tunajifurahisha, simuoni.
Muone. Mpira unachezwa uwanjani.
Aya, basi mpira unachezwa uwanjani, lakini sasa unaangalia na uzito wa timu. Yaani ukija kuangalia kundi lake, kundi lake bwana ni kundi gumu sana kabisa yani. Yaani ni kundi gumu, lakini hata pale katika lile kundi CAF, yani ligi ya CAF kila mmoja ameshachukua kombe la CAF, mle kasoro yeye. Hivi ila haikupi saini tu kwamba hawa wote wameshachukua kombe la CAF, bado yeye la kwanza. Lakini la pili, hawa wote Kila mmoja ligi zinazoongozwa kwao ni ligi kubwa kuliko yetu. Hivi haikuumizi? Ya tatu, investment, uwekezaji. Wale wana uwekezaji mkubwa. Hivi haikupi taswira?
Lakini mzee wa Saluti, hofu na mashaka yako kwa goalkeeper Yakub Suleiman, kukosekana kwa Musa Pimpin Kamara na kile ambacho kilionekana katika mchezo wa national team dhidi ya Eswatini Tanzania, na mistake ambayo wamefanya, watu wamekuwa na mashaka hususa kwenye michezo ya makundi, na yeye ndio akiwa goalkeeper tegemezi kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa hivi sasa.
Of course, Simba Sports Club goalkeeper namba 1 ni Musa Kamara, huyo ndio goalkeeper namba 1, lakini goalkeeper namba 1 hayupo. Ina maana katika kila timu duniani kipa wao namba 1 inapokuwa hayupo, namba 2 inapokuwa option namba 2, huwa kuna wasiwasi fulani juu ya mashabiki. Lakini huyu ni kipa ambaye anaibeba dhamana ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo bila wasiwasi atafanya vizuri, japo bado kuna makosa mengi yapo juu yake, hiyo haipingiki. Footwork yake inaonekana bado.
Kwa hiyo mnakwenda, lakini mna wasiwasi naye.
Of course lazima, huyu ni kipa namba 2, huwezi kumwekea pasi 100%. Ni vyema uambie bwana, viongozi ambao wanaodili na makipa wawe makini sana na footwork yake au mpango mkakati ambao unaopangwa kwa ajili ya formation fulani. Goalkeeper aambiwe mapema, lakini ili iwe dhahabu lazima ipitie kwenye moto, na nadhani anapitia katika kipindi kigumu, hasa akiwa kwenye timu ya taifa. Yes, kwa hiyo ni hivyo. Mimi sina shaka sana, nadhani tutafanya vizuri sana, ili mradi tu ikipata mabeki wazuri, goalkeeper na relax, na mabeki wazuri hao tunao. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, ndugu yangu. Yes.
Kwa hiyo wana Simba watarajie yapi kwenye safari ambayo inaanza dhidi ya Petro Atletico? Kwa kumalizia, na unawaambia nini wana Simba sasa?
Sipendi kuwaambia wana Simba, inatakiwa tuambiane, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana Simba. Kwa nini? Kwanza tuhakikishe hii hatua ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ndio silaha yetu kubwa. Hivi viingilio bei rafiki sana. Kutoka kwenye nani huko kwenye hamasa kuja hapa ni shilingi 5,000 kwa bodaboda. 5,000 utashindwa kujidunduliza. Mimi zamani kipindi kulikuwa kuna mfumo fulani wa kutembea sikukuu. Sikukuu nilikuwaga na bibi yangu Bi Zainab Lolonga. Nikiona sikukuu siku fulani na ihesabia leo, nikipata shilingi 10, bibi niwekee shilingi 5, bibi niwekee shilingi 10. Kwa hiyo mpaka siku ile ya sikukuu inafika, namwambia bibi nipe, na mabibi waga hawadhulumu hela ya mtu, unakuta umepewa kibunda cha kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaona kwamba kwangu itakuwa ngumu, anza kuwekeza sasa hivi shilingi 500 500 au shilingi 100 100 nini mpaka ufikishe 5,000 5,000 mpaka tarehe 23 utakuwa umeshakamilisha. Kwa hiyo tunahitaji watu kwanza waje kwa wingi Benjamin William Mkapa ili tuje tuimalize hii mechi ndio.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana, saluti sana ndugu.
Saluti sana.